Wadau mbalimbali kutoka idara ya afya katika kaunti ya Kisii wanakongamana kuzungumzia afya ya akili inayoonekana kuwaathiri wengi katika vijiji. Hatua hiyo inajiri baada ya kampeni ya kuhamasisha umma maeneo mbalimbali huko Kisii kuimarishwa. Kwa sasa tuungane naye moja kwa moja mwanahabari wetu Crispin Otieno aweze kutufahamisha zaidi. Crispin, kazi kwako.
Na Nimrod, niko ndani ya hospitali ya rufaa ya Kisii ambapo hii leo washikadau mbalimbali kutoka sekta ya afya wanakutana kama njia mojawapo ya kuendelea kuhamasisha umma kuhusu mwezi ambao unaadhimishwa wa kuhamasisha umma kuhusu afya ya akili, na ndio maana niko na washikadau mbalimbali kutoka kaunti hii ya Kisii. Nataka tu kusema nao. Nitaanza naye daktari mkuu katika shughuli. Hebu tuambie wakati huu ambapo mnaendelea kuhamasisha umma kuhusu afya ya akili, hali ikoje katika kaunti hii ya Kisii?
Kwa majina ni Dr. Mary Njuguna, mimi ni psychiatrist ama daktari ambaye anatibu magonjwa ya akili, na pia mimi ni County Mental Health Focal Person ambaye ninashughulikia ama nina coordinate activities za mental health katika Kisii County. Tumekuwa kama vile umesema mwezi huu wa Mei, dunia nzima ni mwezi tunaita May is Mental Health Awareness Month. Ni mwezi wa kuhamasisha umma na kila mtu kuhusu magonjwa ya akili, na si magonjwa tu, uzima wa afya ya akili pia tunasema tusiangalie sana tu magonjwa. Kila mtu ambaye ako na akili pia afya ya akili yake inahitaji kuwa nzima, na tunataka watu wafanye mambo ambayo inaweza kuhakikisha kwamba akili yao ya afya iko sawa sawa. Katika Kisii awareness ambazo tumeweza kuzifanya, tumezungumza katika makanisa kadhaa, tumeenda katika baraza, tumezungumza na wananchi wa Kisii, na sasa wiki hii ambayo inaanza tarehe 22 siku ya leo tunafanya awareness kwa Kisii County staff. Hata tukifikiria haya magonjwa ya mental illness ama magonjwa ya akili yako kwa watu ambao wako kwenye community ambao watu, ama ni watu ambao wanakuja kwenye hospitali, hata sisi ambao tunafanya kazi kwenye hospitali tunaathirika, wale ambao ni wafanyikazi wa county wanaathirika, na ni vizuri tuweze kuzungumza pia na wao ili waweze kujua kama wanaathirika wanaweza kupata usaidizi upande gani.
Asante sana. Nimrod, nikizungumza na baadhi ya washikadau ambao wanashirikiana katika shughuli hii nzima, hebu tuambie, mnapotangamana na wananchi maeneo ambayo mmekuwa mkifanya hamasisho, wanasema kwamba ama nini haswa ambayo kinasababisha masuala ya afya ya akili ama wale ambao wanaathirika kiakili?
Asante sana Crispin Otieno. Jina langu ni Margaret Mogaka. Mimi ni mwanasaikolojia tena muuguzi. Jinsi tumepata nafasi ya kwenda round na kuongelesha watu wetu wengi, jambo ambalo limetokelezea sana ni kwamba wao wamekuwa wakidhani kwamba mambo ya mental illness ni mambo ya uchawi, ni mambo ya kurogwa, ni mambo ya laana. Na kwa hivyo wengi wametokelezea wakasema hawakujua. Kwa hakika wamekuwa na wagonjwa ndani ya nyumba na wengine wamewaficha kwa miaka ndani ya nyumba bila kuona jua, bila kuona nje. Wengine wamedhulumiwa tu kwa sababu hawakupata kujua. Na hata tunashukuru kwa wale ambao wamekuwa ni champions wa mental illness ambao wamekuwa wakitokelezea kwa vikundi hivi na wanasema jinsi walipigana na maneno ya mental illness strongly na wameweza ku come out successfully, na wamekuwa kama chombo chema katika community, maana wamesimama wakaongea kwamba walikuwa wagonjwa na ilikuwa ni ugonjwa kwa hakika na walitibiwa wakapata kupona. So wametusaidia kuhamasisha, kuambia wananchi kwamba ugonjwa wa mental illness sio mambo ya uchawi. Ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine wowote, kama malaria, kama pneumonia, na it is treatable.
Asante sana. Awamisha hapa tukizungumza na wanaume pia ambao wako hapa, labda unahisi kwamba ugumu wa maisha pia kwa njia moja ama nyingine inachangia ama tatizo la afya ya kiakili?
Kwa majina naitwa Victor Odor Muga, mimi pia ni muuguzi, tunashughulikia mambo ya ugonjwa wa akili. Na vile mwenzangu amesema, kuna vitu mingi zinachangia kuwa mtu kuwa na ugonjwa wa akili. Moja yao ni hali ya uchumi, ukosefu wa kazi na hali ya maisha kuwa ngumu, ndio imechangia sana sana ugonjwa wa akili.
Labda maeneo yapi hapa Kisii ambayo yanaonekana kuathirika na tatizo hilo?
Okay, siwezi sema maeneo fulani fulani kwa sababu ugonjwa wa akili imeenea kote. Ni shida ambayo imekumba kila mwananchi kila eneo. Yeah.
Shukran sana. Naam, Nimrod, ulivyosikia hapo, nimekuwa nikizungumza na washikadau katika sekta ya afya ambao wako hapa katika hospitali kuu ya rufaa ya Kisii kuhamasisha umma na vile vile kuhamasisha hata wafanyikazi wa kaunti hii ya Kisii kuhusiana na masuala yanayofungamana na afya ya akili. Kando na shughuli ambayo inaendelea hapa, vile vile kutakuwa na shughuli sawia katika makao makuu ya kaunti ya Kisii ambapo wafanyakazi pia wote wa kaunti hii wanatarajiwa kufika hapo ili waweze kukaguliwa kando na kupata hamasisho kabambe. Kwa hivyo ndivyo taswira ilivyo kutokana na mwezi huu wa kuhamasisha umma kuhusu afya ya akili. Ni hayo tu kwa sasa. Nimrod, tena kwako studioni.
Asante sana Crispin Otieno huyo akiripoti kutoka kaunti ya Kisii.